La kuwa mama hakika si jambo rahisi. Kina mama wote wanafahamu ni nini hasa nakizungumzia hapa. Naitwa Noreen na leo nakuletea tukio la mama mdogo zaidi duniani. Unaambiwa anaitwa Lina Medina aliyezaliwa tarehe 27 Septemba mwaka 1933 huko Tricapa, mkoa wa Huancavelica nchini Peru. Anatajwa kuwa mama mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Ilikuwaje kuwaje? Endelea kuungana na mimi. Tarehe 14 Mei mwaka 1939, Lina akiwa na umri wa miaka 5 na miezi 7 alijifungua mtoto wa kiume aliyempa jina la Gerardo Medina. Mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka 1939, wazazi wa Lina, Tiburcio Medina na Victoria Lucea, waliamua kumpeleka hospitali baada ya kuona tumbo lake likiongezeka kupita kiasi. Wazazi wa Lina walidhani huenda ana uvimbe tumboni, lakini madaktari waligundua kuwa alikuwa na ujauzito wa miezi 7. Dr. Gerardo Lozada aliamua kumpeleka Lina kwa wataalamu zaidi, nao wakathibitisha kwamba ni kweli alikuwa mjamzito. Basi alizaaje zaaje? Mwezi mmoja na nusu baada ya kupelekwa hospitali kwa mara ya kwanza, Lina alijifungua mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji kutokana na njia yake ya uzazi kuwa ndogo. Upasuaji huo ulifanywa na Dr. Lozada, Dr. Busali na Dr. Coleta. Dr. Edmundo Escomel alitoa ripoti kamili juu ya kesi ya Lina kupitia jarida maalum la masuala ya kiafya na matibabu liitwalo La Presse Medicale. Ripoti hiyo ilibainisha kwamba Lina alianza kupata siku zake tangu akiwa na umri wa miezi 8, iliyotofautiana na ripoti ya awali iliyosema kwamba amekuwa akiona siku zake tangu alipokuwa na umri wa miaka 3. Lina alijifungua mtoto wa kiume mwenye uzito wa kilo 2.7 na alipewa jina la daktari wake Gerardo. Mtoto huyo alilelewa akijua kwamba Lina ni dada yake, lakini alikuja kujua ukweli akiwa na umri wa miaka 10, na kwa bahati mbaya Gerardo alifariki akiwa na umri wa miaka 40 mwaka 1979 kwa ugonjwa wa mifupa ujulikanao kwa jina la kitaalam la bone marrow. Unaambiwa kwamba Lina hajawahi kumtaja baba wa mwanaye wala mazingira yaliyopelekea yeye kupata mimba. Dr. Escomel alipendekeza kwamba inawezekana hata Lina mwenyewe alikuwa hajui na kusema kwamba hakutoa majibu yanayojitosheleza. Hata hivyo, baba mzazi wa Lina alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kingono wa mtoto, yani child sexual abuse, lakini aliachiliwa baadaye baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kujitosheleza. Na hivyo basi baba halisi aliyempa mimba hakuwahi kujulikana. Na hili ndo tukio la leo ambalo nimekuletea. Ni mama mdogo zaidi duniani aliyejifungua akiwa na umri wa miaka 5. Jina langu naitwa Noreen, endelea kusubscribe lakini pia kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Tukutane tena wakati ujao. Kwa heri.